Ni wahi, anashushiwa, anaambiwa waambie hivi watu wako, fanya hivi, waelekeze hivi, au Allah kakadiria, kaandaa hichi, kaandaa hichi. Hadithi al-Qudsi. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa na kitabu cha Taurat, akapewa na hizo sahifa. Abu Dharri baada ya kuzisoma hizi aya ili apate faida, alikwenda kumuuliza Mtume. Yeye mwenyewe ndo karipoti, saaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama an suhufi Musa, kuhusu hizi sahifa za Musa, ma kanat, zilikuwaje? Qala, Mtume akasema, kanat ibran kulluha, sahifa za Musa zilikuwa yaliyomo kwenye sahifa hizo yote ni mazingatio matupu kwa watu, yalikuwa ni maneno yenye maana, yenye faida kwa wenye kuyazingatia. Kwa mfano akasema Mtume, utakuta maneno yameandikwa, ajibtu liman aiqana bilmauti, mimi nashangaa kwa mtu ambaye ana hakika mauti yapo. Ajibtu ni Allah anasema, ndo maneno yako kwenye hizo sahifa. Allah anasema ajibtu, ninashangaa, ninataajabu, liman, kumshangaa mtu ambaye aiqana bilmauti, ana hakika kuwa mauti yapo, atakufa. Namshangaa mtu ambaye leo yu hai, anajua kazaliwa, anakuwa na ana hakika atakufa, lakini namshangaa kaifa yafrahu, vipi mtu huyo anaishi na furaha, anatoka day out, anakwenda kwenye vilabu vya starehe, anakunywa pombe, yani anajifanya kafika hapa duniani, anaishi maisha ya furaha, tena furaha batil, na ana hakika atakufa kwa Mola wake atarudi. Sana mshangaa mtu kama huyu, hajua yuko kwenye mahala tata, anafanya vitendo hatarishi, na anajua anaondoka hapa, akiondoka anaenda huko kunako matatizo yenyewe. Kaifa yafrahu, anajifanyaje ni mwenye furaha hapa duniani? Kwa hiyo ni mawaidha hayo. Mtu mwenye hakika nakokwenda kunahitaji matayarisho, anatumia wakati wake wa sasa kuyafanya hayo matayarisho, hazembei. Ajibtu, maneno mengine hayo, ninamshangaa liman, mtu ambaye aikana binari, anayakini moto huko huko anakokwenda. Ajibtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye aikana binari, anayakini kwamba kuna moto. Kaifa yadhaku, inakuwaje anacheka? Allah amesema falyadhaku qalilan, waache wacheke kidogo ndani ya muda wao huwa duniani. Falyabku kathira, watakuja kulia sana kwenye muda wao wa kudumu akhira. Jazaan bima kanu yaamalun, kilio atakachokuja kulia itakuwa ni malipo kwa yale walioyatenda hapa, mahala walipoambiwa wajitayarishe hawakujitayarisha. Kwa hiyo ninamshangaa mtu ambaye anayakini kuna moto, kaifa yadhaku, inakuwaje anajifanya ni mwenye furaha, anacheka? Atachekaje wakati yuko kwenye hatari? Ajabtu, maneno mengine hayo ambayo ni mazingatio. Ajabtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye raa dunia, ameiona dunia au anaiona dunia, watakalubuha biahliha, jinsi inavyowageukia geukia wakazi wake. Leo anacho, kesho hana, leo mzima, kesho mgonjwa, leo yuko salama na viungo vyake, kesho mlemavu. Dunia haina rafiki wa kudumu kama Marekani. Mmefahamu hivyo? Ajabtu, ninastaajabu, au ajibtu, ninamshangaa, liman, mtu ambaye raa dunia, anaiona dunia, watakalubuha biahliha, jinsi inavyowageukia geukia wenyewe wakazi wa dunia. Sasa huyu anayeona dunia inavyomchenjia mtu mara moja, kaifa yatmainu ilaiha, vipi naye anajikita kwenye hiyo hiyo dunia, yani yale yale yanayowasibu wenziwe naye anayafanya yale yale, ana akili. Ndo mawaidha yaliyomo kwenye hizo sahifa. Ajibtu, ninamshangaa, liman, mtu ambaye aikana bilqadari, Anayakini kwamba mambo yote ya dunia hii yako kwenye sort of automation. Allah kaweka kadari yake. Mtu anajua kwamba atakalolipanga Allah kwa ajili yangu haliwezi kwenda tofauti na mpango wake. Ndio hiyo ajibtu, ninamshangaa liman, mtu ambaye aiqana bilqadari, anayakini kwamba kuna kudura ya Mungu, mambo keshapanga. Leo kakupa afya, kuna siku anajua atakuondolea afya. Leo kakupa cheo, kuna siku yeye mwenyewe anajua atakuondolea cheo, na hujui ukiondolewa hicho cheo utakuja kuangukia wapi. Unaona dunia inavyowachezea watu, ikawageuza geuza, leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Thumma yansibu, halafu mtu anajipinda, anajikita, anasema mimi hayatonifika kama yalivyomfika fulani, na wakati hayo mambo hayako ndani ya uwezo wako, yuko mkadiriaji. Yani hata Mungu huwa anatupiliwa mbali, anasema mimi mpango wangu, mpango kazi wangu huu hakuna anayeweza kuupangua. Yani mtu anajipa moyo hivyo, mimi naona nipo kwanza, kumbe kabakisha siku tatu tu za kuishi, kesho kutwa marehemu, mwenyewe hajui. Anajua kuna kadari ya Allah, halafu mwenyewe yansibu, anajipinda kwamba anayojipangia ana hakika yatakuwa wapi. Ajibtu liman, ninamshangaa mtu ambaye aiqana bilhisabi, anayakini kwamba kunakokwendwa kuna hisabu, unachokifanya leo kinakwenda kupigwa tathmini na unalipwa. Anajua mtu hili jambo lipo. Thumma la yaamal, halafu kakaa tu hafanyi yale mema, bali pengine atakuwa anafanya yale mabaya, na ana hakika kuna hisabu, kuna checking huko mbele, anajua, halafu anazembea, mazuri hafanyi na mabaya hawachi. Aina hii ya maneno ndo mawaidha yaliyokuwemo kwenye hizo sahifa kwa waumini wa wakati huo. Imefahamika hiyo? Shekhe ndo katuwekea hapa tanbihi. Tama biaunihi taala tafsiru suratul A'la, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul A'la. Narudia mara moja tafsiri ya neno kwa neno kwa kumalizia darsa yetu ya leo kama ada yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra, basi ewe Mtume kumbusha watu kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Jitahidi kuzingatia mbinu bora za ufikishaji, mbinu ambazo wewe mwenyewe utajiridhisha hizi zitakuwa zina faida, zitaleta faida, zitaleta manufaa. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo manufaa yatapatikana kwa ukumbusho wako. Utakapofanya hivyo, ukapita njia nzuri za uwasilishaji, sayadhakaru man yakhsha, watu watagawanyika, hawatokufahamu wote wala hawatokukataa wote. Sayadhakaru man yakhsha, atafahamu na kukumbuka na kuzingatia yule mwenye woga, anayeogopa matokeo mabaya, atazingatia utakachokisema, kitamsaidia, atanufaika. Wayatajannabuha, lakini ataepukana na mawaidha yako au na ukumbusho wako. Al-ashqa, mtu mwovu, yule ambaye tabia yake ni kupinga pinga tu. Na hawa pia utawapata, watakuwepo, wako watakao kukubali na wako watakao kukataa. Sasa huyu atakayekataa, huyu al-ashqa alladhi, ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, huyu atatiwa motoni. Yasla bimaana yadkhulu, ataingia kwenye moto mkubwa, moto wa akhera, ni adhabu ya kudumu. Thumma la yamutu fiha wala yahya, akiwemo humo motoni hafi akapumzika, wala hawi hai kwa maana ya uhai, atakuwa ni kwenye maisha ya mateso tu. Kad aflaha man tazakka, kwa hakika atafaulu yule anayejitakasa kwa kufanya mazuri na kuacha mabaya. Wadhakara sma rabbihi fasalla, na akawa analikumbuka moyoni jina la Mola wake akashikamana na swala. Huyu ndo atakayefanikiwa. Bal tu'thiruna alhayata dunya, lakini nyinyi hamfanyi vizuri kwa sababu mmethamini zaidi maisha ya dunia Kuliko akhera. Wal akhiratu, na hiyo akhera, khairun wa abqa, ni maisha bora zaidi, tena ndiyo ya kudumu. Inna hadha la fi suhufi lula, wallahi mawaidha haya yamo katika sahifa zilizotangulia kabla yenu, sahifa za mwanzo, suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa alizopewa Ibrahim na sahifa alizopewa Musa alayhim assalam. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna moja katika hiyo nasema nahitaji kufahamu kwa swala langu hilo, ni kiumbe gani ambacho kinastahili kuoshwa kuswaliwa? Na mimi nafikiria yule ni mtoto, ni yule mtoto ambaye alifia kwenye tumbo la mama au yule ambaye akazaliwa sekunde chache alafu akafa, yule ambaye anastahili kuswaliwa.
Wote wanastahiki kusaliwa na kuoshwa, lakini sala ya mtoto mchanga dua yake huwa ni kuwaombea wale wazazi wake wawili, kwa sababu kufiwa ni kufiwa. Swala ni dua ya kuombewa maiti, lakini mtoto kama yule innocent, hana makosa, hana dhambi. Lakini tunapoomba pale pahala pa kumwombea marehemu, basi tunawaombea wazazi wake wawili na tunawaombea Waislamu waumini wanaume na wanawake wote na maiti wote waliotangulia mbele ya haki. Lakini si lazima kumswalia mtoto kama yule, isipokuwa wanasema ni jaiz, inajuzu kumswalia, lakini si lazima kumswalia mtoto mchanga kama vile. Mtu mzima ndo ana mizengo mizengo yake mingi kafanya, tunamuombea kwa Allah kidogo ipatikane wepesi inshallah. Naam Sheikh.
Suala la kujiuliza. Pendekezo langu kwa tukiimaliza hii sura,
Naam.
pendekezo langu tutakapoimaliza sura kuirudia neno kwa neno, nilikuwa napendelea uanzie na kwa sababu sisi sote tunapata bahati ya kuja kukufuata moja kwa moja.
Kila siku.
Sasa wale tuliokuwa haikuwa bahati siku imekuja, angalau ile neno kwa neno nikaipata
Haya, sasa unashauri nifanye sasa hivi hiyo kazi?
hata kwa hii sawa, sababu kama una haya kidogo, hata kwa hii.
Maana ndo tushamaliza hii. Ha?
Lakini swala la swala sasa na hii aya inayosema tadhakkar in nafaati dhikra
Naam.
wa Mtume akiambiwa hapa. Kwanza nilikuwa naomba hii sura ni aya gani? Sura ilishushwa Maka au Madina?
Ilishushwa Maka.
Na swala hili hapa anaeleza Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
ile message ifike ilete maana
Ndio, manfaa.
na kwa hivyo yeye alizaliwa kabla kuja vijana
Ndio.
lakini kumrekebisha hapa akazaliwa. Sasa kwa wakati wa Maka ambao wakati huo wakiwa ni
Mm.
mchungaji wenyewe Angalau walikuwa hapati hata nafasi ya kuwakusanya watu akawaeleza. Akiondoka tu watu wake mwenyewe ami zake wanakuja nyuma yake, wakaambia huyu mtoto tulimzaa sie huyu wawili wa vizuri,
Ndio.
tulisia hatuna akili ya jambo hili, huyu aliye maumbile ya kweli kama sasa vile ya Mungu wetu sawa, na huyu mwenyetu aishi kwetu wenzangu, aseme sisi tunampendelea mbaya huyu hivi nini, maneno yale ya kuvunja moyo ili lile kundi hapo hapo lianze kubadilika.
Ndio.
Sasa tuseme na kusema yule mtume kwa wakati huo alikuwa anapeleka ujumbe wa ategemee tu kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuokoa, maana watu wote si au tuseme alikuwa na kipindi cha kufuata mtu mmoja mmoja baada ya pale.
Haya. Mazingira yanaathiri. Unapokuwa umeishi, umekulia, umezoea kwenye mazingira fulani, una cope na yale mazingira mpaka ukasema hakuna kitu safi kuliko hichi nilicho nacho au tulicho nacho. Lakini tangu siku ya kwanza alipopewa utume, huyo mtume mwenyewe aliambiwa kwamba tunakupa kazi ngumu, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tunakupa maneno magumu mazito kuyafikisha kwa watu, lakini lazima uyafanyie kazi. Kwa hiyo alishaandaliwa, kapewa safety precautions na adabu ya kuongea, ndo kama hivi alikuwa anafundishwa. Kwa hiyo si sahihi kusema kwa sababu huyu ni mtume wa Allah kafundishwa vizuri, basi asitokee yoyote wa kumpinga. Hii ni sunna ya kazi hii ya utume tangu hao wa mwanzo waliopita. Ilikuwa akija mtume anapingwa, lakini aliyokuwa anafundishwa yeye ni kuchukua tahadhari na kuongeza ufanisi kwenye utendaji wa majukumu yake ya kazi aliyopewa, na alikuwa ni mwelewa, akafanya hivyo. Kwa hiyo inajulikana kwamba hichi kitu hakitopokelewa kirahisi, lakini siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri walipatikana waliomkubali, wakasema unachosema ni sawa na sisi tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kila siku zikienda alikuwa ana gain momentum, anapata watu wanaomkubali, ijapokuwa walikuwa wenye kufahamu wanakuwa wachache. Nguvu za wapingaji zilikuwa ni kubwa kwa sababu ni wengi na wana mamlaka. Lakini Allah alimwahidi kwamba nimekutuma kwa watu uwafikishie ujumbe wangu, dini utakayoiongoza ishinde dini nyingine zilizopo zote. Kwa hiyo alifanya hiyo kazi yake na alikuwa anapata mafanikio taratibu, siku hadi siku, mpaka akashinda, mpaka sisi huku Afrika Mashariki ukatufikia ujumbe wake. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo si sahihi kusema akisema mtume asitokee yote wa kumpinga, amuelewe kwa 100%, kwa sababu aliyeumba ndo kasema utakapofanya hiyo kazi watu watagawanyika, wako watakao kufahamu watanufaika na maneno yako, na wengine hamnazo hawatokuelewa watakupinga. Watakao kufuata nitawatunza, watakao kupinga nitawaadhibu. Naona hakuna kitu kilichojificha hapa. Haya. Sasa labda nitekeleze lile ombi lako la kwanza, nirudie tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tafsiri ya neno kwa neno. Hata kama ingekuwa anatumwa mtume mwingine akija leo tungempinga. Atapingaje taratibu zetu wenyewe tunazoenda nazo zinazotuweka mjini hapa? Ha? Atapingwa tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la.
Litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Atasema kutakasa jina la Allah, watu wanamdhania vibaya, wanamsema vibaya, wanamfananisha mahala asimofanana namo. Yeye amtakase na hayo yote ambayo hastahiki kusifiwa nayo. Alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa fasawa, kaumba viumbe na kila alichokiumba Allah kakiweka sawa sawa. Sa watu wana miungu yao, lakini miungu yao haijaumba chochote. Yeye amtakase Mungu ambaye ndiye aliyeumba vilivyoumbwa na akaviweka sawa. Walladhi, na Mola huyo unayetakiwa umtakase ni yule ambaye qaddara fahada, hivyo alivyoviumba kavikadiria kwenye maumbile yao na akaviongoza kufikia mahitaji yao ya kimaumbile. Kaumba Mola wako na akavikadiria viumbe vyake kufikia mahitaji yao ya kimaumbile. Hao wanaoabudiwa wengine hawajafanya hivyo na hawana uwezo wa kufanya hivyo. Ni kumtakasa Allah wa kweli. Walladhi, na Allah ndiye ambaye akhraja almar'a, ndiye anayeotesha, aliyefanya ardhi ioteshe mimea. Miungu wanaoiabudu hao wengine haioteshi chochote, haimiliki uhai wa chochote. Mola wako haya majani mnolisha wanyama wenu, mnofanya hivi chakula chenu, yeye ndo aliyeumba. Akhraja almar'a, ametoa katika ardhi hii mimea mibichi mnaonufaika nayo kwa manufaa mbalimbali. Faja'alahu, halafu Mola huyo huyo ndiye anayejalia mimea hii mibichi ghuthaan, ikakauka baadaye, ahwa, na ikabadilika rangi yake ya awali, ikatoka kijani yote, mkaanza kuona inaingia manjano hadi weusi. Kazi hii anafanya Allah, hafanyi Mungu mwingine yote katika miungu ya batili iliyopo. Kwa hiyo Allah ndo mmiliki wa ulimwengu na vyote hivi ambavyo amevitaja tofauti tofauti, anastahiki aabudiwe peke yake. Baada ya hapo aya hizo tano, kuanzia aya ya 6, Allah anatutajia neema alizomneemesha nazo huyu mtume wake, kwamba alikuwa kazaliwa yatima, hakumkuta baba yake alipozaliwa, baba yake alishafariki, baba yake mtume kafa, mtume akiwa ni mimba tumboni kwa mama. Na baada ya kuzaliwa alikaa na mama yake kama miaka 3 tu, na mama naye akafa, akabaki ni yatima aliyekosa baba na mama. Wakati ule wa ujinga ilikuwa mtoto yatima hana matunzo, kwa sababu kila mtu anathamini wanawe tu. Mtoto yatima tena ndo anakuwa mtoto wa mitaani, hastahiki kula vizuri, harithi mali, hashughuliki na mtu, anakuwa kwa uwezo wa Mungu tu. Lakini yeye mtume alitunzwa kwa uwezo wa Allah, alimuweka kwenye mikono salama ya watu waliomjali, wakamlea vizuri, isipokuwa tu hakupata maarifa ya kujua kusoma na kuandika. Hakuenda madrasa wala shule. Umefahamiana? Alipopewa jukumu hili, wakati ulipofika, ikawa kwake ni ugumu sasa kuhifadhi. Ndo akaambiwa hili suala kwako halitokuwa gumu, sanukuriuka, tutakusomesha, fala tansa, na utakachosomeshwa hutosahau. Sanukuriuka, tutakusomesha, fala tansa, na wala hutosahau utachosomeshwa, illa ma sha Allah, isipokuwa utasahau kile ambacho Allah atataka usahau, kwa sababu tutakupa vitu vingine vina haja ya kutumika kwa muda tu, baadaye tutaviondoa. Sasa tukikusahaulisha hukikumbuki, maana yake ndo kazi yake imekwisha. Sanukuriuka, tutakusomesha, fala tansa, na hutosahau, illa ma sha Allahu, isipokuwa utasahau atakachotaka Allah ukisahau. Innahu, hakika yeye Allah, ya'lamul jahra wa ma yakhfa, anajua vilivyo vya dhahiri na anajua vya siri vilivyofichikana. Aljahra ni vitu vya wazi, widely open, vinaonekana. Ma akhfa ni vitu vya siri vilivyofichikana. Allah anajua kila kitu. Wanuyasiruka lilyusra, na hili jambo usilione kuwa ni zito, tutakurahisishia, utalitekeleza kwa wepesi kabisa.
Wanuyasiruka, tutakurahisishia, lilyusra, utekeleze majukumu yako haya kwa wepesi. Baada ya hapo, aya ya 9, fadhakir, basi kaa kwenye uhusika, tekeleza jukumu lako, kumbusha, tunakupa ujumbe wetu ufikishe kwa watu. Fadhakir, basi kumbusha, in nafaati dhikra, lakini kwa namna ambayo kwa kiasi ya jitihada yako ujue mbinu ambayo nikifanya hivi manufaa yatapatikana. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, pale ambapo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Tukasema jana kwa urefu, alikuwa anafundishwa mbinu za kusomesha au kufikisha ujumbe. Aangalie mazingira, asome alama za nyakati, ajue aina ya watu, naona, halafu ndo afanye kazi yake. Utakapofanya hivyo, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye moyo wa woga, anayeogopa matokeo ya baadaye. Na akiogopa au akikumbuka, maana yake atajitayarisha. Wayatajannabuha, na ataachana na hayo makumbusho yako au mawaidha yako. Al-ashqa, mtu muovu. Yani huyu hata ukisema hatakusikiliza, hataki kufahamu, hakutii. Huyu ni mtu muovu, alladhi, ambaye yasla nara al-kubra, ataingia motoni baadaye, tutamtia kwenye moto mkubwa wa milele wa akhira. Thumma, kesha tukishamtia motoni, la yamutu fiha wala yahya, humo motoni hatokufa wala hawi hai, atakuwa na mashaka yake hivyo hivyo tu, maisha yasiyokuwa na mwisho. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika atakayefanikiwa ni yule atakayejitakasa kwa kuwa na imani thabiti na kuitendea matendo mema. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wake na akasali. Huyo ndo atakayefanikiwa, akawa na mtu wa adhkari, anamkumbuka Allah mara kwa mara. Bal, lakini nyinyi hamtaki hivyo. Tu'thiruna alhayata dunya, mnafadhilisha zaidi maisha ya dunia, ndio mlioyatukuza kuliko akhera. Wal akhiratu, na hiyo akhira mnayoidharau, khairun wa abqa, ndiyo maisha bora na yanayodumu milele. Yani hayo ndo maisha yenyewe. Sasa hivi tuko kwenye kitu cha muda tu cha kudanganya danganya, kitu bandia. Maisha ndo hayo yanokuja baadaye, lakini maisha hayo yanaandaliwa hapa. Tumieni wakati wenu kuandaa maisha yenu ya kudumu. Wal akhiratu, akhira, khairun wa abqa, ndiyo maisha bora na ya kudumu. Haya maisha ya sasa si bora na hayadumu. Inna hadha, hakika mawaidha haya, la fi suhufi lula, wallahi yamo katika sahifa za mwanzo tulizowapa mitume waliopita na umati zao. Suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa tulizompa Ibrahim kwa wakati wake na sahifa tulizompa Musa kwa wakati wake. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.